Tukio lisilo la kawaida limetokea jijini Arusha na kusababisha taharuki kubwa baada ya mguu wa binadamu kukutwa umetupwa nje kidogo ya dampo katika eneo la Murieti, kata Sokoniwani, jijini Arusha. Kwa mujibu wa mashuhuda, mguu huo ulikutwa ukiwa umetupwa ukiwa kwenye mfuko wa plastiki ukiwa umeanza kuharibika na ukionyesha kwamba ulivunjwa.
Yusufu William almaarufu la Kaka. Asubuhi tulivyokuwa tunapita hapa, mimi ni dereva bajaji, nilikuwa nimebeba abiria. Kufika hapo nikamkuta mama anataharuki, anasema kuna mguu wa mtu. Ile katika kupita kushuka kuangalia, nikakuta kweli kuna mguu, lakini huu mguu ulikuwa huko kuna mifuko ambayo, yani mguu umewekwa juu ya mifuko ile miguu, ule mguu nilivyokuta vile, abiria akaniambia tuondoke. Mwisho wa siku tukaondoka. Ndivyo ilivyokuwa. Huu mguu sidhani kama una muda sana kuanzia utupwe hapo, maana kuna wale wanaokota mabobo wanapita kila siku, na hisi wangekuwa wameshauona. Yani ni mazingira kama sio umetupwa jioni ya leo, yani kama sio umetupwa jioni ya jana, kitu kama hicho. Huo mguu umenyauka kabisa, umeshaoza huo. Mimi na kwa ushauri tu ninaotoa, hebu kwanza yani binadamu tuache unyama. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu wewe huwezi ukakuta kiungo cha mwenzako alafu unakuja kukitupa sehemu kama hiyo. Ukiangalia huo mguu ni mguu uliovunjwa kabisa. Yani hem, tuache unyama, yani hicho ndo kikubwa. Hii hapa ni dampo. Yani taka ndo zinaingizwa humo ndani. Kwa hiyo sasa nahisi na yeye baada ya kuona kufika hapa akaamua labda kutupa hapo. Sio kidogo, wafanyakazi wa taka wanaelewa na wanatambua wanavyokutana navyo.
Mimi mwenyewe nastaajabu wangu. Mguu wa mtu kabisa huo umetupwa yani. Hatulikuwa tunapita kwa kuta watu wanashangaa wanauangalia. Kabidi sana sisi tuje tuangalie hapo ndo vyombo vya sheria vimefika kama hivi habari nini. Tunaomba serikali wachunguze wajulikane ni nini, huyo mwenyewe ajulikane, familia yake patikane, ijulikane ni nani. Haraka haraka huo ni mguu wa mtu mzima unaonekana. Ni uchunguzi tu kuanzia serikali hapo za mtaa nini, madiwani wa eneo hili waanze kuchunguza ijulikane ni nani ametupa huu mguu. Asubuhi, mida ya asubuhi watu wanapita. Sijajua wao wenyewe, ila watu kuanzia muda walikuwa wako hapa wanashangaa. Ndo baadaye ndo askari wakaja hapa, ndo wakawa wanaendeleza na ni uchunguzi wao hao. Ushauri wangu mimi tunaomba tu serikali ije ifanye uchunguzi ijulikane ni maana hiyo ni mtu labda wa familia ajulikane mpaka alipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wachunguze ijulikane ni mguu wa nani, familia ijulikane ni ya mtu gani. Pembeni wakala vati tu hapo, yani kwenye mfuko ulikuwa kwenye, yani kama umekuja kutupiwa hapa, yani sio maeneo hayo inaonekana.
Solomoni Yohana Kiti, Alka TV, Arusha. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante.